Tuhifadhi Bwana wa majeshi, tunanyenyekea kwako Baba, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwema.
Rakana la babo. Rekana la babo sheke. Rekana la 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 le la.
Mother God, we worship you.
Tawala mioyo yetu Bwana.
We magnify, we adore you, Jesus, because you are so grateful, my God.
Rakana la la le la la le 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 le. Rakana la la le la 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 le la la.
Thank you for this great opportunity.
Rekana la babo shakanda la la.
Thank you for this conference, my God and my Father.
Rekande le bakanda.
We commit, my Father, my God, the conference, Baba God, unto your able hand, mighty God.
Shakanda la la robo. Rekanda la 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 babo shele rakanda. Father, we worship your name.
My God and my Father, we cannot make even a single step without you.
We give you glory, Lord. Give you glory, Lord.
Holy Ghost, take over.
Rekala la le la la le.
Mighty God, take over. My Father, we belong to your kingdom.
Rakanda la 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 bo sheke.
We belong to you this evening.
Rekana la le la la le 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 le.
We commit, Jehovah God, my Father, this service, Jehovah God, unto you.
Rekana la bo shaka. Thank you, Jesus.
And I commit my to you, Jesus, because you are worthy.
Yes. Yes, Lord.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni kimbilio Bwana.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Tunapolinena neno lako Baba, kunyenyekea Bwana, tunene jinsi utakavyo Baba, tunene kadri na mapenzi yako.
Yes. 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 Yes, Lord.
Roho Mtakatifu wa Bwana, take over now.
Yes. In the name of Jesus.
Take control, mighty God. Take over, mighty God.
Yes. In the name of Jesus.
Take control, Jesus.
Yes.
Because, my Father, we belong to you.
In the name of Jesus.
Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu Bwana, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwema.
Yes. Yes, Lord. Yes, Father.
Baba, tuongoze hadi mwisho wa safari, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Yes. Yes, Jesus. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Yay.
Asante sana, asante sana. Praise and worship team, naweza wapa makofi mazuri kwa sababu wametuongoza vizuri. Wapigia makofi mazuri.
Amen.
Asante sana, thank you so much. Naweza pata nafasi ya kuketi. Asante sana kwa sababu ya nafasi hii. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi na ili nikaweze kunena nafsi zenu. Nishukuru tena mtumishi wake Reverend John kwa sababu ya kunipa tena nafasi ili nikaweze kunena nafsi zenu. Najua Mungu atubariki na atatenda mema. Bwana Yesu atubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana jioni njema kwa sababu yenu. Tuko na mtumishi wa Bwana Pastor Ken na ambaye na kikundi cha wasee. Sijawahi pata wasee wakiwa wengi kwa kanisa kama vile nilivyopata jioni njema. Haleluya. Unajua makanisa siku hizi unapataka wamama ndio wengi, lakini hii conference ni ya dhamana sana na iko sasa na kitu cha kipekee kwa sababu kupata wanaume, men are very busy. I don't know what you are going to do because men are very busy. Lakini kuona men wakijitoa namna hiyo, nyinyi ni watu wa baraka sana, na mzidi kubarikiwa na mzidi kujitoa ili Mungu azidi kupokea utukufu, kwa sababu alituumba tuweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alituumba sisi tuweze kumpa sifa, tuweze kumuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya kuwa nanyi jioni njema, ikiwa ni mwanzo ambayo tunaanza siku ya leo, conference ambayo inachukua siku zote saba. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Reverend John kuwa na mpango kama hakuna kitu ya dhamana kama kupata watu waweze kupatana. Hata ingawa tuko katikati ya mambo hawa, tunasherehekea kuwa tuko sasa na miaka 8 na miaka 8 kuwa katika huduma. Tulikuwa naongea naye kuhusu kukaa mahali mwaka mmoja mbili hadi miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema kuu, na hiyo sasa ni kibali cha Bwana. Hata ingawa umepanda na kushuka, hiyo sasa ikujalishe, kwa sababu wakati unapanda, wakati unashuka, hiyo ni neema. Haleluya. Hata nakumbuka wakati Yesu rafiki yako wa karibu anaitwa Lazarus, wakati aliposikia amekufa na amekaa kwa muda, Biblia inasema wakati aliposema atarudi huko Bethany, wakamwambia huko ukirudi mahiga nyuguto. Haleluya. Lakini akasema huko lazima nirudi kwa sababu siku ni ya masaa 12. Kwa hivyo hata ingawa kuna changamoto, Mungu amekuwa mwema katika madhabahu haya na katika mtumishi wake pamoja na mke wake kueneza injili ya Bwana, na Mungu amekuwa mwema. Kwa hivyo huyo Mungu azidi kupokea utukufu, azidi kujidhihirisha. Najua anaendelea kufanya makuu kwa sababu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya kupata nafasi na ili niweze kunena on behalf, kwa sababu tunakuaga ambassador biguni, na tukiwa maambassador lazima tutetee Nchi ambayo imetutuma. Haleluya. Kwa hivyo tumetumwa kutoka mbinguni tuweze kutetea mbingu. Haleluya. Hata ingawa mambo yamesemwa mengi na watu wamesema mengi, sisi tukiwa tumetumwa kutoka mbinguni lazima tukaweze kusimama vyema na tuweze kusimama wima. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu huyu ni mwema na ni mwaminifu sana. Kwa hivyo kwa dakika ambayo nimepewa mahali hapa, nataka tuongee kuhusu imani. Na kwa sababu tunataka kuongea kuhusu imani, ambayo itakuwa tunaendeleza kuhusu imani ama vile Roho Bwana atakayetuongoza. Imani ni nini? Hatuweza kuangalia imani imekuwa nini. Nimetangulia kusema naitwa Pastor Michael Muraya na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu kule chini Progi ukielekea huko Mobi, na kanisa ambayo tunaita God is Above All. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunifanya vile nilivyo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo, ili sasa nisame useme ana watu waona nini waseme kusema yeye ni nani, na sivyo nimesema, na ili Mungu aendelee kutubariki na kutenda mema. Kwa hivyo nataka tuongee kuhusu imani. Imani wale ambao ni wasomi sana wanaita faith. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema hauwezi kumtukuza Bwana kama wewe hauna imani. You cannot praise God if you don't have faith. Kama hauna imani hauwezi kumtukuza Bwana. Na kama hauna imani na kama huwezi kumtukuza Bwana, lazima kuwe kuna mwingine ambaye unatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani ni ya dhamana sana, na haikuwagi gumu na haikuwagi rahisi. Imani ndiyo inaweza kupeleka katika level nyingine. Baba wetu wa imani anaitwa Abrahamu ama Ibrahimu vile unavyomuita. Haleluya. Na ndio aweze kuitwa baba, sijui sasa wewe unaweza itwa aje? Ndio aweze kufika kuitwa baba. Kuna mambo ambayo alikuwa tayari ameyatimisha. Kuna mapito alikuwa amepita. Haleluya. Kwa hivyo ndio afike kuitwa baba. Na sisi tukiwa pale tunahitaji kuwa pale, tunang'ang'ana pale katika ndani ya imani ili tukaweze kuitwa baba, kwa sababu sisi ndio tuko leo. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu Ibrahimu alikuwa amekaa kwa muda na alikuwa tayari anang'ang'ana zaidi na mtoto na hana mtoto. Imagine mtu ambaye amekaa kwa muda na Mungu anamtoa nje, anamwambia angalia juu, unaona nini? Naona kuwa na nyota nyingi sana. Haleluya. Anaambiwa na Bwana, utakuwa wingi wa watoto watakuwa wingi kuliko hizo nyota. Haleluya. Unajua ingekuwa ni kama watu wengine wangesema ni kama video ama ni kama drama. Mtu ambaye anasikia tutakuwa wengi kama nyota na sina. Lakini sasa alikuwa tu anatumainia tu na anashindwa itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Abrahamu alipofika pale, amekaa miaka 99, karibu mwaka mmoja afikishe 100. Hapo ndipo amepata mtoto. Na wakati alipompata mtoto, huyo mtoto amemlea, akifika mahali anaitisha. Kwa sababu Mungu alimuitisha mtoto ndio aweze kuona ako namna imani yake iko aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imani yako iko aje? Kwa sababu nataka kukufanya hiki. Nataka siku ya leo niweze kufanya mtumishi huyu. Lazima kuna mambo ama kuna mapito nitakupitisha. Haleluya. Kwa hivyo alimpitisha tu Abrahamu kwa hizo njia. Na wakati alipoitishwa mtoto, kuna jambo moja tu walisema sana, yani Mungu alimwambia, akamwambia si mambo yote utakuwa unamwambia huyu your partner. Haleluya. Kwa hivyo watu wa imani ama watu ambao wana imani sana hawaongeagi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo utakuwa sasa hii nimeweka. Hii sasa nimejiwekea. Wakati Abrahamu aliposikia, usimwambie hata huyu. Hebu imagine mmekaa miaka hiyo yote na sasa mtoto tumempokea mtoto, naye mtu mwingine anasema ama Mungu anakuita na kuambia leta huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Abrahamu alikuwa makini sana vile alivyoambiwa na Bwana, kwa sababu watu wa imani lazima uwe makini na masikio yako lazima iwe sawa. Haleluya. Kuna mambo mengi sana, confusion nyingi katika hali ya anga, lakini lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Mtu ambaye ni wa imani kuu, mtu wa imani kuu lazima uwe makini sana kusikiza, kwa sababu aliposikia, sijui kama zingekuwa ni John German kama wewe uambiwe sasa sikia hii, ungesema hey, nikwambie nimwambie umwambie alikushamuka, nigojee miaka hiyo yote sana. Unasema sasa niweze kumleta mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yeye alikuwa, unajua watu, yeye alikuwa anasikiza vizuri bigu.
Watu wa siku hizi kuna watu wanasikiza cloud na wengine sijui ukisikiza cloud kama unaweza sikiza mbingu. Haleluya. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu Abrahamu hakuwa anasikiza cloud, alikuwa anasikiza mbingu. Haleluya. Wakati aliposikia chukua mtoto, alisikia mahali ambapo mnasikia sauti ya Bwana ni mahali hapo tu. Kwa hivyo nitachukua huyu mtoto na hata mamake hatajua. Hata mtoto hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtu ambaye ni vyema kuwa ukiwa kuwa ni mtu wa imani, lazima uwe mtu ambaye ni msikishaji sawa sawa. Wewe you are a good listener but not a good speaker. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati aliposikiza hiyo hangerudi nyuma. Na kwa sababu Mungu alikuwa amempa maagizo na akampa sasa, usikuwa unasemanga mambo hivyo kwa kila mtu. Hata mke wako usimwambie. Haleluya. Kuna mambo mengine unastahili ni yako, kwa sababu unapoisema watu wa imani, unapoisema watu wengine watakulifuka zaidi. Haleluya. Kwa hivyo Abrahamu alinyamaza kimya, na wakati alipochukua mtoto, hata mtoto mwenyewe anamuuliza wakiwa kwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu kuleta msingi tu, imani ndio msingi wa Mkristo yote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na imani ukitaka kwenda mbali zaidi, ukitaka kumtumikia Bwana, kwa sababu hautamfurahisha Bwana kama wewe hauna imani. Hata ingekuwa unaruka Kimasai hapa na ndani yako hauna imani, hauwezi mtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Imani hilo tu ilimfanya Abrahamu wakati alipofika pale, hata mtoto wake anamuuliza, lakini anasema God is going to provide. God is here to provide for us. Na yeye ndani yake anajua wewe, nimeambia kuhusu wewe, lakini sikuambii siku ya leo. Unapo mtu akisikia kitu kadogo anasema kwa haraka nimesikia, lakini Abrahamu hakuambia hata kijana yake, na hakumwambia nimesikia ama mimi nimesikia ni wewe, kwa sababu ingekuwa nyingine, na kwa sababu angeambia kijana yake angetoa leakage. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu alinyamaza kimya, akamwambia God is going to provide. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Bwana jioni njema, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa na imani ya kipekee na Mungu ambaye amemuita. Hata ingawa kuna nini, hata ingawa nimekaa kwa muda mgani, mimi lazima nisimame wima na kitu ambayo inaitwa imani. Kwa hivyo imani hii alifika hata pale mahali ambapo alipokuwa anaenda kutoa dhabihu, alifika tu na akiwa na tegemeo tu, hata ingawa hakuna kitu kingine, ninajua huyu, vile nilisikia Mungu na Mungu aliniumba, sibaduki. Huyo mtoto atafanyika kuwa kile Mungu ambaye anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Adamu, mtu Abrahamu alifika tu mahali pale, na wakati alipofika pale na akajitayarisha sawa sawa. Biblia inasema Adamu, sijui Adamu anakuja kwa, sijui Adamu mara mbili tatu. Abrahamu alipofika pale, Biblia inasema alipoangalia moyo wa huyu mtumishi wake, Biblia inasema akaona sasa mtu ambaye amejitoa. Sio kwa sababu Mungu ako na haja na mtoto, sio kwa sababu Mungu ana haja na kitu kingine. Mungu ana haja na moyo wako. Mungu ana haja tu akufanyie kazi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu sio kama sisi. Kwa hivyo nashukuru huyu Bwana kwa sababu wakati ulipofika pale aliona kondoo ikiwa imefungwa pembe, ikiwa imefungwa zaidi, na hapo ndipo Abrahamu alimuita Mungu, you are the God provider. Wewe ni Mungu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani ndio msingi wa Mkristo. Kama unataka kumtumikia Bwana, kuwa na imani kuu, hata ingawa unaona ni kama hakuna, juaga iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Abrahamu ndiye baba wetu wa imani. Na hiyo sasa hiyo ikafanyika awe baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Bwana adhuhuri ya leo kwa sababu Mungu ni mwema, na tunapoendelea kumtukuza Bwana tukiwa watu wa imani itakuwa sawa kwetu. Kuna wakati siku moja ninapoendelea, kuna mtu aliniambia, akaniita mahali pahali Kahawa Sukari. Sasa ana haja na pesa kadhaa, anahitaji kununua gari. Na zile pesa nataka, wakati nipo akanipigia simu wewe mara kadhaa. Kwani hujafika mtumishi? Hey, kwani unafika saa ngapi? Wakati nilipofika hata hatukaa chini kwa sababu alikuwa amechelewa kidogo. Mimi mambo ambayo nilikuwa natarajia sio ile ambayo nilipata. Sasa akaniambia ninatamani kwa sababu nataka kununua gari, unipe 250,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia ndani yangu 250. Okay. Na mimi kwa mfuko wangu between me and my blessing nilikuwa na 100. Hallelujah.
Nilikuwa na 100, lakini na mimi nimekuja miguu, sijachelewa kwa sababu ya kitu kingine. Nimechelewa nikikuja tu, nikitembea tu miguu. Lakini siwezi kumuonyesha kwa sababu ndani yangu mimi sio kama yeye. Mimi sasa nina imani kuu na mimi nategemea Bwana zaidi. Haleluya. Na unaposikia watu ambao wanasema mambo kuhusu Mungu, hata uongeage kuhusu sana wao. Sasa wakati aliponiambia nikamwambia, ati unataka, umesema can you come again 250,000? Unataka hizo pesa lini? Haleluya. Yaani hizo pesa ungetaka nikupe lini? Between me and my blessing ndina igana no konde thiite muno 120. Kama ni pesa nyingi 120. Haleluya. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu alikuwa tu anaona mtu ambaye anaweza kumsaidia. Na kwa sababu najua ikifika wakati wa kujipamba na tunapamba zaidi, kiatu unapiga rangi na tena unafunga tai, mtu anaona mtu akiwa sawa. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu tuliongea na yeye karibu wiki 3, ananipigia namwambia bado hatujawekewa kwa account. Tunakaa siku 2 ananipigia bado, ananiambia kwani mnafanya na kampuni gani inawasherehesha hivyo? Nikamwambia hii ambayo tunafanya nayo inakuwaga hivyo. Inakuwaga tu hivyo. Lakini najua tutapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ako na 1.8 ati nimuongeze 250 anunue gari. Ati 50 ni ya fare kwenda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu baada ya wiki kama 3 huyo mtu alikuwa tayari ako na pesa. Na akiwa na pesa hapo ndipo aliniambia, kwa sababu ulikuwa unataka kunisaidia sana, wacha nikupe hata mimi fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile shida ambayo tulikuwa naye pale mbeleni haikuwa tayari solved. Kwa hivyo ilikuwa tu. Kwa hivyo akanitumia 25,000. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia simu nikaona hizi pesa kwa sababu huyu mtu simjui vizuri, wacha nichukue nipeleke kwa mshwari ama mahali pengine kwa sababu sijamuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati alipotoka kutoka Mombasa amekuja na gari na tumeombea gari hivyo na tumekaa. Sasa hapo ndio alikuwa ananiambia ningetaka tufanye kazi na wewe. Ni kama mdosi anakusumbua sana. Nikamwambia mdosi wangu siwezi kumwasha. Haleluya. Huyo mdosi hata ukiona alikuwa amechelewa pesa, hata saa hii hataingia. Sitaingia sikiwa za miezi 3. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa imani, imani yako hautapata kuwa imani kwa sababu hauna pesa kwa mfuko. Lakini bado hata ungepata na mtu hautapata. Mtu analia pale Githurai na wewe mnaanza kulia na yeye. Na wewe ni mtu wa imani. Inaweza kuwa wewe umegojea milioni kwa imani. Haleluya. Na hatutakaa hapa kulia vile mambo yalivyo, mambo yameharibika. Tutaishi tu kutukuza Bwana hata ingawa kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu kwa muda amekuwa msaada mkuu sana. Lakini hiyo pesa nilitumia, unajua naweza sema nikose kutangaza uonekana kama niko nazo, nilizitumia huo wakati. Kwa hivyo ni kama hakuna. Lakini ninaongea kuhusu kuwa na mtu wa imani. Hata ingekuwa uko wapi, mfuko uko na pesa ngapi, shikilia imani. Hata ukipata na mtu ambaye anahitaji msaada, mwambie sasa kuna mahali ambapo unagojea, kwa sababu wewe ni mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama ambaye alikuwa anatokwa na damu ni mama ambaye alikuwa ameteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amepita katika mapito mengi sana. Na Biblia inasema alikuwa amepita ama alikuwa amepatana na madaktari wa aina zote. Kwa sababu alikuwa mama tajiri. Na wakati alipokaa tu akaona maisha ambayo naishi ni maisha ya kunirudisha nyuma, na ugonjwa umenitesa kwa muda mrefu. Alikuwa amesikia kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wewe kama mimi, huyu alikuwa amesikia. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matthew, wakati ambapo Matthew 9:20, Biblia inasema wakati ambapo mama aliposikia Yesu anapita na akajua exactly, kwa sababu hata ni vyema kujua, watu wa imani ni vyema kujua hata mahali Yesu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama alipojua na akasema, huyu mama alisema, huyu mama, Biblia inasema kuna watu walikuwa wanamwambia washa kwenda, tumempata daktari, tumepata daktari mahali, tumepata daktari India ama Nairobi ambaye anaweza kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani yake ilikuwa juu sana. Akasema hata tuongei, nataka tu niweze kuguta tu pinde la nguo lake. Haleluya. Ninatamani tu niguse pinde, hata hatuneni mengi. Huyo ni mama ambaye imani yake ilikuwa juu.
Kama imani yako haiko juu sana, hauwezi kwenda ukiongea, kwa sababu nimesikia Abrahamu alikuwa ameambia unyamaze, lakini huyu mama bila sema kuna watu walikuwa wanajua, ndivyo wanamshughulikia kwa madaktari, na hivyo ni vyema watu wa imani hawaongeagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama wakati ambapo alipofika na Yesu alipofika mahali pale, Biblia inasema yeye akapitia huko katikati na akaligusa pinde la nguo ya Yesu. Na wakati alipogusa lile pinde, Biblia inasema kutoka kwa damu ambayo ilikuwa ina flow, Biblia inasema kutoka hapo damu haikutoka tena. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu akasema kuna nguvu ambayo imetoka ndani yangu. Wafuasi wa Kristo, kwa sababu kuna watu wafuasi ndani ya Kristo na wajui, hawana imani na wale ambao wanafuata. Kuna watu walikuwa wanamfuata Yesu lakini ndani yao hawana imani. Haleluya. Wakamwambia tunaweza jua namna gani nguvu ni nani? Yesu anajaribu kusema kuna nguvu zimetoka za uponyaji. Lakini Biblia inasema huyu mama wakati alipofika pale akapiga magoti. Lakini Yesu alipomuona, Biblia inasema Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Haleluya. Imani yako imekuponya. Mahali ambapo uko siku ya leo, hapo ndipo imani yako iko sasa. Kama uko tayari ama sio imani yako inapitiwa katika hali ya kupitiwa katika hali ya trial. Kwa sababu imani saa zingine lazima ipitie katika trial, ipitie kwa mtihani. You have to be tested so that you testify. Without any test you cannot testify. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima kuwe labda mahali huko, kama sio mtihani, kama sio mtihani unafanya siku ya leo, ufai kuwa imani yako ikiwa chini, unafaa kuinua imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa sababu wakati ule mama alipoinuka, Biblia inasema walikuwa wanaelekea kwa Jairus. Hawakuwa, the woman just took that advantage kwa sababu walikuwa wanatembea kwa Jairus. Haleluya. Na wacha nikwambie, Jairus alikuwa mfalme, alikuwa mkuu wa sinagogi, ni kama Reverend John. Kwa hivyo watu ambao ni wakuu, kuna wakati watu wanasemanga kwa nini sisi tunapitwa? Kwa sababu hapana, hata wakati wa Yesu kwanza tunashughulikia wale wakuu. Haleluya. Kwa hivyo alienda kwanza kushughulikia huyu mfalme. Kwa nini? Kwa sababu amebeba watu wengi. Hata sasa hii kuna mambo inaweza fanyikana hapo, kuna mtu kwanza ameshughulikiwa. Manake hata kukiwa na fujo kidogo, nani ya kwanza ikikuwa ni president ama deputy ama mbunge, kwanza anaondolewa. Hii nyingine ni mkuifaga. Haleluya. Sasa wakati ule Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anatembea ama alikuwa anaenda kwa Jairus, kwa sababu Jairus alikuwa na mtoto mgonjwa. Na Biblia inasema yeye wakati mama aliposikia mahali ambapo wanapoenda, aka take that advantage. Bwana Yesu na asifiwe. Na wakati aliposimama pale wakaongea na ule mama, hata wafuasi wa Kristo Yesu walishangaa. Na jioni njema, ni vyema usiwe mfuasi wa Kristo bila imani, kwa sababu hauwezi kumtukuza Bwana. Wacha kama wewe sasa ni mtu ambaye Mungu amekukomboa na Mungu tayari amekuokoa, na ndani yako wewe ni mfuasi na hauna imani, na wewe uko ndani yako una wokovu na hauna imani, utaishi miaka ya kumaktai miaka yote. Na shida si Mungu, shida ni imani yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jairus alikuwa mtu ambaye alikuwa na kikundi fulani. Na Biblia inasema mtoto wake alikuwa ametoka, alikufa na miaka 12. Na mama alikuwa na miaka 12 kutokwa na damu. Haleluya. Sikiza shughuli, siku moja kuna mtoto ambaye mgonjwa, na tayari hata kutoka katika shughuli kuna mtoto ambaye ameaga. Na aliaga akiwa na miaka 12. Na Biblia inasema na huyu mama alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Hata ingawa ule mama damu ilikuwa imemtoka takriban miaka 12, wakati alipoinua imani yake, alikuwa amepoteza muda, alikuwa amepoteza pesa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati alipochukua hatua imani, sasa kutoka hapo ikawa sasa ni mtu ako huru, ako na afya.
Sababu ya kuchukua hatua ya imani. Hatua ya imani yaweza kubadilishia maisha. Hata wakati unapoona tu vile, hata inaweza kuwa imani yako hata wewe unaiangalia unaona hii haifai. Lakini unapochukua hatua ya imani kama yule mama, maisha yako haitakuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani ndio ya dhamana sana katika kumtumikia huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. In the book of James 1, James kitabu ya Yakobo 1, 2, naweza soma 1, 2 and 4. Faith ikiwa tayari inapitia katika hali ya kuwa tested, na wakati kama huo, kwa sababu Mungu lazima afanye mtihani, akufanyishe mtihani ili aone kama na huyu mtu ninapomwangalia anaweza enda mahali, tunaweza tembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza somewa tu hiyo ili Mungu azidi kutubariki. Tuone sasa, sababu tumeongea in the book of James 2, tunaweza soma tu mbili na Mungu atatubariki. Kwanza, kwa sababu testing produce steadfast. Wakati ambapo unapopitia katika hali ya kujaribiwa, unakuwa mtu amesimama wima. Wakati ambapo unapitia katika hali ya mapito magumu ama majaribio magumu, unasimama wima. In the book of James 1, 2 and 4. Na Mungu atusaidia. Kama kuna mtu ambaye amefika hapo anaweza tusomea na ile lugha ambayo ako nayo.
Nitasoma.
Yes.
Anasema ya kwamba ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu.
Yes.
Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini.
Yeah. James 1, 2, 3 and 4. Twende hapo.
James 1 2
3 and 4.
Anasema ya kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Yes. Yes, msiwe watu ambaye ni wa furaha tupu mnapopitia katika hali ya majaribu. Hivyo ndivyo James, kitabu cha James 1:2. Msifurahie tu wakati mnapo, yaani msifadhaike wakati ambapo mnapopitia katika hali ya majaribu.
Mstari wa 3 anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subiri.
Yes. Yeah. Yes, kuleta subiri.
Subiri na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupungukiwa na neno na bila kupungukiwa na neema. Wakati ambapo imani, nimesema kuna wakati ambapo utakapopita mahali kwa sababu umeinuka kiimani, kama hujaipita katika mapito hayo na kama hujaipitia magumu kama hayo, utapata wewe uko chini sana. Lakini unapokuwa katika hali ya imani yako inataka kupitishwa ama inataka kuangaliwa ama inataka kupimwa imefika wapi, lazima kuwe na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima, kwa sababu hata ndio twende na wewe, hata ndio Reverend John sasa nimfanye kuwa rafiki, kuna mambo ambayo nitaangalia kama amepita. Hata wale ambao wameoa, lazima kuna mambo ambayo utaangalia mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio uweze kuona kama amepita, ndio muweze muona kama mtatembea na yeye. Hata Mungu hivyo ndivyo alivyo. Lazima kuna mapito, kuna mambo ambayo utapita, lakini ni vyema kusubiri, ni vyema kusubiri ndio uwe mtu fahamu, ni vyema kuwa mtu ambaye unasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua James alikuwa ndugu yake Kristo, na kuna mambo alikuwa anaangalia ndugu yake vile anavyofanya. Na hivyo ndivyo alivyokuwa aongea kuhusu watu wa imani. Unapopita katika hali ya kupita mtihani, wewe kuwa mtu ambaye ni fahamu. Kama unataka kwenda mbali, lazima uwe fahamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu huyu Mungu ni mwema. Hata ingawa ni nini, Na ndani yako wewe unajua Mungu na hauna hata kidogo. Unajua kile ambacho unafanya siku ya leo, nina imani ya kwamba ni Baba. Unajua kuna wakati mtu anaguswa tu kidogo, anaanza kukemea shetani, anaanza kusema hii ni shetani. Yaani anaguswa tu kidogo, anaona kitu tu, anaanza kutaja shetani. Hata shetani anafurahia sana. Shetani anafurahia kwa nini? Kwa sababu umemtaja. Haleluya. Na kumbe Mungu alikuwa anataka kuona mahali unaweza enda, bali ni wapi unaweza enda, tunaweza tembea na wewe na njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu akaga dakika moja unamwambia shetani ashindwe, lakini nilikuwa nataka kuona huyu kijana unaweza tembea na yeye. Huyu akiaga igana mhuko, akikosa 100 kwa mfuko unaweza tembea na yeye. Huyu sasa akipata jambo kama hiyo unaweza kuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu tunapoendelea na conference hii, ninajua tutakuwa watu ambao ni watu wa imani kuu. Ni watu ambao wanapita mapito na tunaenda mbali zaidi, kwa sababu hata ingawa psychologically we are prepared. Lazima tupitie katika hali ya trials, na tunapopita katika hali ya trials tutachomoka pande ile nyingine tukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu mwenyewe anahitaji watu firm na anataka kufanya kazi na watu ambao ni watu wa imani, kwa sababu imani iko sawa na huwezi kumtukuza Bwana kama imani yako iko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninapoendelea kumalizia, kuna mzee tulikuwa naye year 2007 na alikuwa anatembea na mkokoteni. Na kijana alikuwa kijana wa imani. Mimi wakati huo nilikuwa nasikia imani na yeye. Na wakati ambapo alipokuwa anasema ni vyema kuamini Bwana. Yaani unajua mimi nilikuwa kanisa ambaye unaangalia mtu na macho ya mwili. Kijana anakuja na mkokoteni, shati yake akipandisha anakuwa wet. Kuma kiara ya kuguru. Wakati amepandisha mkokoteni, lakini alikuwa anasema siku moja hii itakuwa gari. Na shidwa huyu mkokoteni na ni 200 akatafikisha 1000 namna gani? Lakini kijana mpaka siku ya leo kutoka 2007 mimi najua ni mtu ambaye ni mtu alikuwa imani. Kwa ingekuwa namkumbuka hiyo miaka ambayo imepita. Na alikuwa na watoto kwa sababu alikuwa ameoa. Lakini kijana siku moja, one day bypass wakati ilikuwa inapita pale, akiwa na mkokoteni, ametembea na mkokoteni. Dereva wa gari kuu, si ile gari ambayo tunazitaka gari kuu. Sio kama ni breki alimkanyagia kwa sababu hatukuwa pale. Lakini aligonga gari ya pesa, gari expenses. Na wakati kijana alipogonga gari, alitoka nje. Akaona yule mtu ambaye ametoka pale, hakuna mtu ambaye ako na tai hapa leo. Aliona yule mtu ambaye ametoka ni mtu wa huyu, hii gari mimi labda niuzwe na watoto wangu wanne. Haleluya. Kwa hivyo alitoka akapiga magoti na akasema, oi, pole sana. Pole sana. Hii akaongea na mtu, akaongea na mzee, akaongea na mzee, mzee tu anatikisa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee wakati ambapo alipokuwa pale akaangalia mtu akamwambia, mimi kwetu mimi ndio tajiri. Hata shamba mimi nimekaa Githurai nikahamia hapa. Yaani alimpatia the whole story yake. Lakini furaha ni kuwa huyu mzee wakati alipoangalia huyu mtu akasema, mimi hata siku ya leo hata shamba kwetu ukiuza haiwezi fikisha gari. Na mimi ukisikia mtu anasema mimi kwetu ndio tajiri, kujua hakuna kitu. Sababu tajiri na mkokoteni tumenyeshia ngere unekelea. Sijuanga wa wengine nigukirio mokagirio kiroko. Asubuhi wanaamshwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru huyu Bwana kwa sababu mzee aliingia ndani ya gari akatoa 20,000. 1 2 3 4 20,000 chap. Kijana aliacha hata mkokoteni aliacha kwa njia kutoka azaliwe, naongea kuhusu 07. Hajawahi pata pesa kama hizo. Hiyo tu, the year 2207 kabla tufanye uchaguzi alipewa 20,000. Mkokoteni kando. Pesa kama hiyo hakukumbuka. Wakati ambapo alipo mzee kwa sababu alisikiza hadithi ya huyu kijana, alienda pole, alienda kumtafuta bypass, kutafuta kijana. Alienda kumtafuta, na wakati alimtafuta akapata watoto wake bado wanang'ana masomo. Akachukua watoto wangapi? Akapeleka shule. So to make the story short, kama kuna mtu ambaye anaenda na gari ambaye ni ya kipekee, saa hii ni huyo mzee. Anatembea na Land Cruiser. From kutoka kwa mkokoteni, kutoka kwa mpaka kwa mkokoteni Land Cruiser. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona mtu ambaye anaongea kuhusu imani, nashindwa ni nini. Lakini wacha nikwambie, watoto wamesoma. Watoto wake wawili wako nje, wako huku.
Na wale wako hapa, mzee aliwashika na wakawa kama marafiki. Na hakuna Mungu njia hawezi kupita. Hiyo ilikuwa trial ambayo ni ya kipekee. Hiyo ilikuwa kitu ambacho ungeamini. Kwa sababu wakati ambapo uko na mkokoteni tu ungefikiria. Lakini kumbe ilikuwa njia yake. Ilikuwa njia ya sasa kutoka hapo maisha yake haikuwa vile. Hata vile wanavyoishi kuonana na yeye si rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata ingawa imani yako itapita katika hali ya trial, wewe simama wima. Mungu anataka usimame wima. Ukawe sasa kesho wewe ndiye utakuwa wewe unatia wengine nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu tutakuwa watu wa imani kuu. Tutakuwa watu ambao tunatumainia mambo makuu zaidi, kwa sababu huyu Mungu ni mwema. Hata ingawa unaona ni kama hakuna, hata ingawa unaona namna gani, kuwa mtu wa imani, kuwa mtu ambaye imani yako ni kuu. Ona ungiona ta gwatuka ama uone kama giza imeingia na ulikuwa unatarajia, washa. Unajua wengine wasemanga muthenya ndurumagwo ũtarĩ ũratuka, ona watuka ti waku tiga kũruma. Hata wakati umeona ati unajua sasa ni msemo wa Kikuyu unasema wale ambao iliwa imewapita. Sasa huwezi kutusi mchana ama siku lani siku kabla kutua. Lakini hata giza ikiingia, siku si yako. The day belong to God. Hallelujah. Hata ingawa unaona ni kama hakuna, iko. Kwanza wakati ambapo unaona ni kama hakuna, ndio matayarisho iko sawa. Wakati unaona ni kama vurugu imekuwa nyingi, ndio sasa mambo yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata ingekuwa utapita njia gani, simama wima, kuwa mtu wa imani na Kristo Yesu. Hata ingawa kanisa watu wanaona kama watu wameisha, ni wewe umebaki, simama wima. Mungu anataka kuona kwanza, Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Hata ingawa unaona watu ni kama hata kuja wamekuja wakuwa sherewa, wewe kuja mapema, wacha kujifanyisha na watu. Haleluya. Sasa Mungu anahitaji tu roho yako aifanyie kazi, ndio akupeleke katika hatua lingine, kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo wacha tu watu wa imani, na sio tu imani, imani tu. Unajua kuna watu wasemanga imani, lakini anajua nimepigia Pastor Ken anitumie 200. Ati ni imani. Na leo lazima tukule, lazima tukule, no nginya tulie. Kwa sababu lakini umejua Pastor Ken nimempigia simu. Ama Reverend John nimemwambia kwa sababu we uko na pesa hapo niwekee tupate chakula. Na anaanza kuambia watoto nina imani mtakula. Sio imani kama hiyo. Ni imani ya kuwa hakuna kitu kingine, lakini watu watakula. Lazima watoto wakule. Hiyo ndio imani. Imani ambayo unasema. Kuna siku moja nikimalizia, nilitoka nyumbani, nimepita hapa, nimechukua simu yangu hii nikimalizia. Sasa ninaenda nikiongea na simu, nikiwa naambia Bwana Mungu Baba, siwezi kaa kwa mfuko wangu bila akaunti yangu ama mfuko wangu bila pesa. Sasa naenda naongea na mtu mwingine ananipigia honi anibebe, namwambia niko na simu, niko naongea na simu, lakini sio simu, mimi naongea na Baba. Haleluya. Nikiwa na imani ya kwamba Mungu siwezi kaa hivyo kwa sababu kuna mambo wanahitaji. Sasa nikiwa katika hali ya kutembea miguu, nimetembea, nimefika ng'ambo ile ingine. Mahali kwa sababu just a long story. Wakati ambapo nilipoketi chini kwa fundi wa viatu nikamuitisha kabrush nipaguse tu fupi kidogo. Na wakati nikiwa pale kuna mtu alikuja akaniambia hata umefanya vizuri mtumishi, kwa sababu mimi nataka kuondoka niende. Wewe nikalishe kalia tu kiti kidogo, watu wakikuja washughulikie vile unaweza. Nikamwambia mimi sijui kushona viatu, akaniambia utajua ama utajipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwa pale na nimeongea na simu kutoka kwangu kwa nyumba, nimetembea miguu hivyo nikiongea na simu, ukiniongelesha na kwambia naongea na simu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa pale, nilifika pale kuna mtu alikuja. Akaniambia nipatie hiyo brush, nikamwambia hapana, mimi nimeachiwa. Nimeachiwa hapa. Sio kama analipisha dhate, hapana nipatie. Tukaanza kuongea na mtu lakini tunaongea tu Kiswahili sijui. Wakati aliniuliza tu akimalizia, nipe namba yako ya simu. Nikauliza mtu ambaye ni stranger na simjui, naweza kufanya aje nimpatie namba yangu ya simu? Na tukiwa pale nikajua, nikasikia ndani yangu, simu haikuagi yako. You cannot buy a phone for your own. Kwa hivyo simu si yako, simu ni ya watu. Ai, nikamwambia 0724 na nikampa tena. Nikimaliza 41 mwisho, akapigiwa simu. Kwa hivyo kwanza akaondoka. Akakuja tena akaniambia nipe namba yako imepotea. Nikiwa pale sasa nikasikia kawa ni huyu anataka kunipitia wapi? Anataka kunipitia huyu wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Nikamwambia tena 0724, nikasikia ameflash na mimi nikaendelea. Mtu fundi akakuja na akatoka na tukaenda kukunywa chai mahali. Tukiwa pale, nikiwa tu nimeketi pale, mtu mwingine akanipigia simu. Akaniambia hii ndio namba yangu. Mimi nasikia ni watu tu wa kuflash namba yake. Mtu ambaye sijui namba yake ni gani. Wakati hapo nilipatia kukaa hali ambapo nilikuwa nakunywa chai. Nikaangalia simu, nikapata mtu ameweka pesa ambayo zilikuwa zinanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikashindwa inaendaga aje? Naye Mungu huyu, Mungu ni mwaminifu. Mtu ambaye sijui, ananikapata hata ni huyu ni mtu ambaye ni wa mlima. Na huyu Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu nilikuwa naambia Bwana siku ya leo nakutamani. Kwa sababu kuna hata hackers wana hack pesa zikienda kwa akaunti nyingine. Nilikuwa hackers wanajua kutoka Cooperative Bank, Family Bank, hapa pa. Tap. And the hackers wanajua kuna pesa inapita ama kuna pesa kuna transaction ya mahali pesa. Na wewe Mungu, hey, fanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa na imani ya Bwana, ukiwa mtu wa imani, hakuna mambo magumu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tuwe watu wa imani. Tunapoendelea kuwa watu wa imani, Mungu ataendelea kutubariki na Mungu atatenda mema, kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu mwema na yeye ni baba wetu na msaada wetu. Wacha tuwe watu ambao ni wa imani. Be your own God. Stand firm in the faith. Be courageous and be strong. Bwana Yesu atubariki sana. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya neema na kibali chako. Baba ni asante kwa sababu Baba na Mungu wetu umetupa nafasi uweze kunena Baba na Mungu wetu kuhusu Baba na Mungu wetu imani. Wacha Baba na Mungu wetu watu wako Baba na Mungu wetu endelee kujenga katika imani. Na Baba ukazidi kupokea utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Tunanyenyekea zaidi kwa Baba na Mungu wetu unatujua na utatupenda sana. Tuongoze Baba, na kabidhi madhabahu ya mikononi mwako na imani kuu Mwenyezi Mungu. Kuna mahali ambapo Bwana Mungu Baba unawapeleka kwa wewe ni mwaminifu. Hakuna Baba mipango imepangwa kinyume na madhabahu na watu wa madhabahu haya itakao faulu. Unapoendelea Baba na Mungu wetu na conference siku ambayo tutakuwa hapa Baba na Mungu wetu, tuomba Roho Mtakatifu atuongoze Baba na Mungu wetu, endelee kuishi na kukaa jinsi utakavyo, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Semeni amen. Acha tupigie.